Lakini kabla watoto hawajabatizwa ni lazima wahubiriwe kwanza. Kumbatiza mtoto kabla ya kumhubiri ni kwenda kinyume na agizo la Yesu Kristo. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na huyu hapa ni kiumbe, huyu hapa. Anaitwa jina lake nini? Salvatore. Salvatore. Yesu alikuja hapa duniani na alikuja kuwafia wanadamu na alikufa msalabani kwa ajili ya wewe Salvatore pamoja na wengine wote waweze kuokolewa na kupata uzima wa milele. Je, Salvatore, unamwamini Yesu? Ha, huyu mtu huyu ana tatizo huyu, umeona? Mimi nakwambia habari za Yesu, halafu unaangalia kuangalia kwingine, maana yake nini? Na tunataka ubatizwe. Uko tayari kubatizwa Salvatore? Juma lijalo utabatizwa. Umeona kazi iliyopo hii hapa? Kwanza nishindwe kuelewa ni kitu gani kinaendelea hapa. Huenda labda anaweza kufikiria kwamba nina pepo mimi hapa. Kumbe mimi sina pepo. Mimi nimeagizwa nihubiri kwa kila kiumbe, na Salvatore naye ni kiumbe, lazima ahubiriwe, halafu ndipo afanye nini? Abatizwe. Kumbatiza kabla ya kuhubiri ni kosa. Umekwenda kinyume cha Injili. Kwa hiyo lazima ahubiriwe. Umekubali? Sema ndio. Nyosha mkono sema amina, nimekubali. Haya baba, wewe nenda zako asante.